Habari mpenzi mtazamaji wa Shilinde TV. Ninamshukuru Mungu na kumtukuza kwa jinsi ambavyo anaendelea kututunza na kutujali, lakini pia jinsi ambavyo anatupatia mahitaji yetu ya kila siku. Ninamshukuru mimi binafsi Mungu wetu. Bila shaka wewe pia unamtukuza Mungu kwa namna ya pekee. Karibu katika channel hii ya Shilinde TV kwa siku hii ya pekee tena, ambayo mbele yetu tunalo somo ambalo mbingu zimekubali tuweze kujifunza sote kwa pamoja mapenzi ya Mungu. Hivyo basi, ninakualika wewe mtazamaji na msikilizaji katika somo hili la pekee la leo ambalo lina kichwa kinachosema kilele cha uumbaji. Kilele cha uumbaji. Kilele cha uumbaji. Hebu tupate kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako mkubwa katika maisha yetu. Asante mno kwa jinsi ambavyo unazidi kujidhihirisha kwetu. Hata leo tena lipo somo mbele yetu. Tunahitaji uwepo wa Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na mfundishaji mkuu. Tujue kilele cha uumbaji. Mungu, tusaidie kuelewa ya kwamba wewe ndiye uliumba ulimwengu na vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na kilele hiki cha mwanadamu wewe ukakiweka kuwa msingi wa pekee wa kila mmoja kutambua yeye ameumbwa kutoka katika mikono yako. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, ndivyo tunavyoomba kwa imani kupitia jina lako Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mpendwa, ulimwengu umekuwa na swali takribani karne zote. Katika karne zote za maisha ya mwanadamu, mwanadamu amekuwa na swali, na hili swali amekuwa akijiuliza, nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Hili ni swali ambalo hata wewe binafsi ukikaa na kutulia wakati fulani unakuwa unatafakari, hivi mimi nimetoka wapi? Na utagundua tu kwamba oh, nilizaliwa. Nilizaliwa, lakini ukianza kufuatilia, aliyenizaa naye alitoka wapi? Utatembea katika mlolongo wa ukoo wako katika vizazi vyote, lakini mwisho utabaki na swali, hawa nao walitoka wapi? Nani alianza? Ninajua kuna chanzo cha maisha ya mwanadamu na kuna chanzo cha mwanadamu, lakini dunia yetu ama sayari dunia imebahatika kuwa na watu wasomi wazuri, na wapo ambao walijaribu kufanya tafiti na wakaandika katika vitabu mbalimbali nadharia za uwepo wa mwanadamu na chanzo cha mwanadamu na ulimwengu kwa ujumla. Bahati mbaya, hii ninaisema ni bahati mbaya, wengi walioandika waliandika wakaonesha kwamba chanzo cha mwanadamu ametokana na mabadiliko ya kijiografia, lakini wengine wakasema mwanadamu ametokana na nyani na nadharia nyingi. Lakini unaweza ukajiuliza, oh, mwanadamu ametokana na nyani, mbona kama ni hivyo leo hatuoni masalia yoyote ya kiumbe mwanadamu kuwa nyani au kubadilika kuingia kwenye hatua nyingine? Utagundua ni uongo. Je, kipo kitabu cha kuaminika ambacho kimeandika taarifa sahihi juu ya chanzo na sahihi cha mwanadamu? Kipo kitabu ambacho tunaweza tukarejea juu ya kilele cha uumbaji wa mwanadamu? Kipo, ndiyo. Biblia kikiwa ni kitabu cha pekee ambayo ni maktaba ya vitabu 66. Inayo majibu yote ambayo mwanadamu katika karne zote amekuwa akijiuliza. Maswali yote majibu yake yanapatikana katika kitabu hiki Biblia. Biblia ndiyo kitabu chenye kuaminika.
Ndicho kitabu ambacho kinaweza kikatupatia majibu sahihi. Kumbuka somo letu lina kichwa kinachosema kilele cha uumbaji. Katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile ya kwanza, sura ile ya kwanza, na kabla hatujasoma hapo naweza nikasema hivi. Unajua, ili tuweze kufahamu chanzo sahihi na ukweli sahihi wa uwepo wa mwanadamu, ni lazima turejee katika Biblia na hususan katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili zinarekodi na kuandika tukio makini la uumbaji. Na kimsingi sura ya kwanza na ya pili inahusu uumbaji wa ulimwengu wetu na vitu vyote vinavyoonekana, lakini pia akiwemo mwanadamu ambaye ndiye kilele cha uumbaji. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:1 inaanza kwa kusema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Biblia inajaribu kurekodi tukio hili la pekee la uumbaji wa ulimwengu. Na kwa sababu tunajifunza kilele cha uumbaji, ni lazima tuguse uumbaji halisi ulivyokuwa. Mungu aliumba ulimwengu kutoka kwenye utupu. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza inarekodi tukio hili la uumbaji hadi katika sura ile ya 23 ambapo tunaona siku tano za uumbaji, matukio matano yakiwa yameendelea. Siku ya kwanza Mungu aliumba, siku ya pili Mungu aliumba, siku ya tatu Mungu aliumba, siku ya nne Mungu aliumba, siku ya tano pia Mungu aliumba. Hivi vyote Mungu aliumba kutoka katika utupu. Na ujue alikuwa anaumba kwa namna ya ajabu na ya kushangaza. Alikuwa anasema na iwe. Anasema, Mungu akasema iwe nuru, kadri alivyokuwa akisema na ilikuwa. Lakini unapokuja kwenye sura hii ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 24, baada ya matukio yale ambayo yametokea katika uumbaji na vitu vimewekwa na viko tayari katika ulimwengu ama katika sayari dunia, Mungu anarejelea katika kilele cha kuumba mwanadamu. Na anapomuumba mwanadamu kuna utofauti kidogo, na hapa tutaenda kuangalia utofauti, mambo manne ambayo yanamtofautisha mwanadamu alivyoumbwa na vitu vingine vilivyoumbwa, nikimaanisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne na siku ya tano. Hivi vyote vilivyoumbwa viliumbwa kwa namna ya na iwe na ikawa. Kwa kutamka, Mungu alikuwa anatamka na kitu kinakuwa. Lakini sura alipokuja kwenye swala la mwanadamu, na bila shaka ilikuwa ni siku ya sita, siku ya sita. Lakini kumbuka, uumbaji ulichukua siku sita halisi. Leo wanadamu wamekuja na nadharia, unasema unajua uumbaji ulichukua siku nyingi, mabilioni ya miaka. Sio kweli. Mungu aliumba mbingu na nchi akiwamo mwanadamu ambaye ndio kilele cha uumbaji kwa muda wa siku sita halisi, na siku ya saba Mungu akapumzika. Tutaiona hapo mbele. Hebu tuone, yapo mambo manne ambayo tunaweza tukatofautisha ama tukayafahamu juu ya uumbaji wa yale mambo matano ya siku tano za awali za uumbaji na siku ya sita Kuna mambo matano ya manne yanayomtofautisha mwanadamu jinsi alivyoumbwa. Moja, mwanamume na mwanamke waliumbwa mwishoni baada ya kuumbwa viumbe vingine vyote. Viumbe vingine vinaonekana mbele yao ili wapate kujifunza na kuvinjari. Mwanzo 1:1 hadi 23 tunaona Mungu anaumba. Lakini Mwanzo 1:24 tunaona Mungu anaumba wanyama, lakini na mwanadamu ambaye ndio alikuwa kilele. Na utofauti unakuja ni kwamba yeye mwanadamu anaumbwa mwishoni. Hebu tusome Mwanzo 1 mstari wa 24, anasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mstari wa 25, Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mstari wa 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 26 tunaona kilele cha uumbaji, mwanadamu ndipo anaumbwa. Kwa hiyo mwanadamu anaumbwa baada ya viumbe vingine kuumbwa na vitu vingine, mianga na kadhalika. Na anafanya hivyo Mungu kwa ajili ya Adam au huyo mwanadamu ajifunze katika kile Mungu alichokiumba. Unajua, hata mtu anapohitaji kupata utulivu, anaenda kwenye mazingira yaliyotulia na anachagua sehemu tulivu yenye majani ya kijani mazuri, sehemu nzuri. Unajua hata wapenzi, ndio wapenzi, marafiki wa karibu wanatafuta mahali ambapo ni pazuri, palipotulia, pale ambapo akili yao itatulia na kupata raha kamili. Na Mungu anapomaliza kumuumba mwanadamu, alikuwa tayari ametengeneza mazingira hayo mazuri. Adam alijifunza kupitia mazingira yale mazuri na viumbe ambavyo Mungu aliviumba. Lakini na kuvinjari, kufurahi. Mwanadamu pia anafurahia anapokutana na kitu kizuri au anapokuwa katika sehemu nzuri, hasa katika mazingira tulivu ya asili, ambapo ndipo tunaweza pia tukajifunza kumwelewa Mungu kupitia asili. Lakini jambo la pili ambalo linatofautisha uumbaji wa mwanadamu na uumbaji wa vitu vingine ni hiki: njia ya Mungu ya kumuumba mwanadamu, mwanamume na mwanamke, ilitofautiana kabisa na uumbaji wa viumbe wengine. Mpaka hapo agizo la Mungu lilikuwa na ni na iwe, jinsi Mungu alivyoumba kuanzia siku ya kwanza hadi ya tano alikuwa akitamka. Lakini sasa inapokuja kwenye siku ya sita kumuumba mwanadamu ambaye ndiye kilele cha uumbaji, Mungu anashauriana, anasema na tumfanye mtu. Tumfanye. Kitenzi hiki kinaonekana kuwa na wingi. Hasemi na nimfanye, tumfanye na tumfanye ni wingi. Sina shaka kwa mtazamaji na msikilizaji juu ya habari ya wingi na umoja, kwa sababu tumejifunza tangu primary na hadi leo hatuna changamoto ya wingi, na kwa namna hiyo hapa tunaona wingi. Lakini pia kuna neno jingine linasema kwa mfano wetu, wingi. Bila shaka anaongelea habari ya utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa wote walishiriki katika wazo hili la uumbaji. Wale ambao wana changamoto ya kukana uungu, Trinity, mimi ninawaombea Mungu azidi kuwasaidia tu kufahamu na kujua ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi tatu ambazo zilihusika katika uumbaji, lakini pia ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Kwa hiyo hili Mungu tuweze kuwasaidia na kuwajalia kuweza kufahamu hilo. Lakini pia tunaona hapo kwa tumfanye ni wingi na kwa sura yetu tumeona ni nafsi tatu. Lakini jambo la tatu, mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mwanzo 1:27 hadi 28 inatuonyesha mwanadamu aliumbwa pekee ndiye anayekuwa na sura ama mfano na sura ya Mungu, ukitofautisha na viumbe vingine na vingine ambavyo viliumbwa. Kuhusiana na viumbe wengine waliumbwa wakati ule. Katika aya hii hatujapo sentensi ya kuwa mfano na sura ya Mungu, kitabu cha Mwanzo hakielezi ilimaanisha nini, lakini bila shaka ni lazima inamaanisha kwa namna fulani mwanadamu aliakisi tabia ya muumba wake, kwa kuwa wanadamu wana uwezo wa maadili ambao hauonekani kwa viumbe wengine. Kwa hiyo ilionyesha kwamba ni kuwa na tabia sahihi ya maadili ya Mungu, kuwa na tabia ya Mungu. Na hii inatofautiana kabisa na viumbe wengine. Tunaweza tukaona vipepeo wanaruka na wakiwa na rangi mbalimbali nzuri, lakini wao tofauti tu ni kwamba hawana swala la kujua jema na baya, kama jinsi ambavyo viumbe wengine pia hawana huo utashi wa kufahamu kitu chema na kibaya, hawana. Hii ipo tu kwa mwanadamu. Kwa namna hiyo mwanadamu amepewa huu utashi. Lakini jambo la nne, mwanamume na mwanamke waliumbwa wawe watawala. Mwanadamu pekee ndiye ambaye amepewa mamlaka ya kutawala. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini moja, na ndege wa angani mbili, na wanyama tatu, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Ni mwanadamu pekee ndiye amepewa kutawala. Yaani kwa lugha nzuri ni kwamba mwanadamu hazidiwi akili na viumbe vingine. Haujanielewa. Mwanadamu ndiye ana uwezo wa kuviongoza vitu vyote vilivyoko duniani vilivyoumbwa. Ndiye mwenye uwezo wa kuvitawala, kuviongoza. Yaani yeye hazidiwi akili na viumbe wengine. Mwanadamu anao uwezo wa kutawala, wa kuviongoza viumbe vyote. Mwanadamu. Kwa hiyo hivi ndipo vitu vinne ambavyo vinatutofautisha sisi na viumbe vingine au na vitu vingine ambavyo Mungu aliviumba. Kwa hiyo utakuja kuona kilele cha uumbaji kinakuja kwa mwanadamu, na hili tutajibu swali letu ya kwamba mimi nimetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Jibu, tumetoka katika mikono ya Muumbaji. Haleluya! Mungu alituumba, Mungu aliniumba. Haleluya. Hii inatusaidia kuondoa uelewa hewa, takataka ya uelewa wa uovu ambao shetani ametuletea ya kwamba mwanadamu alitokana na mazingira, mabadiliko mbalimbali ya mazingira, alitokana na nyani, mabadiliko yote, takataka ambazo tulijifunza. Neno la Mungu linasafisha na kutusaidia kuelewa mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sura ya Mungu. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo haituambii mwanadamu aliumbwaje. Material used, material gani yaliyotumika kumuumba huyo mwanadamu, ila tunatuambia Mungu aliumba kwa mfano na sura yake, ila haituambia alitumia material gani. Sura ya pili ambayo pia inahusu uumbaji, sura ya pili inarekodi kile kilichotokea katika sura ya kwanza, malighafi iliyotumika kumuumba mwanadamu. Mwanzo sura ya pili.
Na inatueleza muda sahihi wa kumuumba mwanadamu. Biblia inarekodi, inatuambia mwanadamu aliumbwa kwa siku ya sita, lakini uumbaji wote wa ulimwengu ulikamilika kwa muda wa siku sita halisi. Sio kama jinsi ambavyo ulimwengu leo unadanganya ya kwamba unajua Mungu alitumia mamilioni ya miaka. Ni uongo. Mungu alitumia muda wa siku sita kuumba ulimwengu wetu akiwemo mwanadamu, lakini akapumzika siku ya saba. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya. Mungu aliumba siku ya saba alipumzika. Na mstari wa 7, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 inatuonyesha malighafi iliyotumika kumuumba huyu mwanadamu aliyeumbwa, ambaye anaonekana katika Mwanzo 1 mstari wa 26 hadi 28 na namna alivyopewa kutawala. Lakini usisahau ya kwamba siku ya kwanza hadi ya tano Mungu aliumba vitu vingi na akiwemo na viumbe vingine, lakini aliumba kutoka katika utupu. Yaani aliumba kutoka pasipo kitu. Kutoka pasipo kitu kikatokea kitu. Lakini mwanadamu anaumbwa kutoka kwenye kitu, anakuwa mwanadamu. Maana yake alitumia malighafi iliyokuwepo tayari, na anatuambia mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mungu aliumba mwanadamu kwa kutumia mavumbi ya ardhi, udongo, mavumbi ya ardhi. Unajua, kwenye mavumbi ya ardhi ndipo utaona kulikuwa na madini ya kila namna, Madini ya kila namna yakatumika kumuumba mwanadamu kwa njia ya mavumbi haya. Mavumbi haya yalikuwa yamesheheni madini mbali mbali ambayo hata leo mwili wa mwanadamu unayo madini mbali mbali yanayomsaidia katika ukuaji wake, katika kujenga afya yake. Na kwa namna hiyo ndipo tunapata chakula kutoka katika mimea inayotoka katika inayotoa madini yake kutoka katika udongo, katika mavumbi. Mungu ndivyo alivyomuumba mwanadamu, na hiki ndicho kilele cha uumbaji, ya kwamba mimi na wewe tuliumbwa na Muumbaji. Mungu wetu alituumba. Neno la Mungu linatusaidia kuondoa uelewa hewa, linatusaidia kuondoa uongo wa Ibilisi. Na hapo mbele kadri siku zinavyoenda tutaweza kuona jinsi shetani anavyozidi kudanganya ulimwengu, ikiwemo jambo hili la uumbaji wa Mungu kwa muda wa siku 6 na ya 7 Mungu alipumzika. Kwa maana hiyo kilele cha uumbaji kilikuwa kinamhusu mwanadamu. Rafiki, tambua ya kwamba mimi na wewe tuliumbwa. Mungu aliumba mtu. Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume na mwanamke, ambayo tunaiona kwenye ule mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Na Mungu wetu alifanya kazi hii. Rafiki, Mungu atujalie kuweza kufahamu kweli wa neno hili ya kwamba mimi na wewe tuliumbwa. Achana na nadharia ambazo ni za uongo. Kilele cha uumbaji kilihitimisha kwa kumuumba mwanadamu. Na ili kufahamu chanzo halisi cha mwanadamu ni lazima turejee katika kilele cha uumbaji. Hapo ndipo tunapata msingi sahihi wa chanzo cha mwanadamu. Ni kwamba kilele hiki cha uumbaji Kinafunua ukweli wa swali ambalo tumejiuliza, mimi nimetoka wapi, ambalo katika karne zote mwanadamu amekuwa akijiuliza. Jibu ni kwamba katika kilele cha uumbaji Mungu aliumba mwanamume na mwanamke. Sote tumeumbwa, na si kuumbwa tu, kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu atusaidie kuzidi kuelewa na kubaki katika utulivu wa neno la Mungu, kuondoa uongo ambao Ibilisi anaendelea nao leo juu ya uumbaji wa Mungu. Moja, Mungu aliumba kwa muda wa siku 6 na 7 akapumzika. Mbili, tuliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa namna hiyo itakusaidia kunyenyekea kwa Mungu, kumwabudu yeye kwa chochote unachofanya, kile unachokitenda, kile unachokitafakari na kukiweka katika mipango ya kukifanya, ujue ya kwamba Mungu ndiye aliyekuumba na ndiye analo kusudi la pekee kwa ajili yako, na kwa namna hiyo unapaswa kumwabudu yeye pekee aliyekuumba. Mungu akusaidie na kujalie kujua ya kwamba yupo Mungu anayetawala na aliyetuumba mimi na wewe, na yeye ndiye ambaye anatusaidia tuendelee kuishi, na kwa namna hiyo tuweke kicho mbele zake kwa kumwabudu yeye pekee na kuona watu wote ya kwamba wana maana na ni wa thamani, kwa sababu wote tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu atubariki na atujalie. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, endelea kufuatilia masomo mengine ambayo yataendelea kurushwa katika channel yetu hii. Mungu akubariki sana. Hebu tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya pekee ambayo uliitoa kwa kumuumba mwanadamu. Ni wewe ndiye ulituumba na ulituumba kwa mfano na kwa sura yako. Yesu, ulikusudia tuendelee kuwa na tabia yako ya maadili. Tusaidie kila mmoja kubaki katika utulivu wa neno lako na kubaki katika tabia yako, tukiwa tunakusubiri kuja mara ya pili kutuchukua kwenda mbinguni. Mbariki mtazamaji na msikilizaji, endelea kuweka neno hili la kweli, ukalisadikishe katika moyo wake ya kwamba yeye ameumbwa na ni wa thamani katika maisha haya, na kilele cha uumbaji kilikuwa ni kumuumba mwanadamu, na tujue tu ya kwamba mwanadamu chanzo chake ni wewe. Asante Yesu, kwa sababu utaendelea kuwa nasi na kutusaidia kuendelea kubaki katika ukweli wako. Ndivyo tunavyoomba kwa jina lako Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Amen.